Kamishna wa zamani wa mamlaka ya mapato nchini TRA Harry Kitillya leo amefikishwa mahakamani akikabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo ya kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, utakatishaji fedha na kugushi nyaraka za serikali.
Kamishna huyo mstaafu wa TRA amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana akiwa na watuhumiwa wengine wawili ambao ni Shose Mori Sinare na Sioi Solomon.
Wakili wa serikali Oswald Tibabyekobia amesema watuhumiwa hao kwa pamoja wamejipatia kiasi cha dola za Marekani milioni 6 kwa njia zisizo halali.
Tuliowafikisha leo, washtakiwa tuliowafikisha leo ambao ni Harry Kitillya, Shose Sinare na Sioi Solomon wameshtakiwa kwa makosa ya kugushi, kuwasilisha nyaraka za kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, pamoja na kosa la takasisha fedha haramu. Kosa ambalo linawagusa kwa pamoja ni kugushi nyaraka ambayo ni mkataba wa makubaliano ambao unaonyesha kwamba Stanbic iliingia makubaliano na kampuni ya Egma kwa ajili ya kutafuta mkopo kwa ajili ya serikali.
Kesi hiyo itaendelea tena Aprili 8 mwaka huu na watuhumiwa wote wamepelekwa rumande. Katika hatua nyingine, mbunge wa Sumve Richard Ndassa amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za kuomba rushwa ya shilingi milioni 30. Ndassa anatuhumiwa kuomba rushwa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme nchini TANESCO ili asaidie kuwashawishi wajumbe wengine wa kamati ya mitaji na uwekezaji kupitisha bila pingamizi taarifa TANESCO ya mwaka 2015-2016. Mshtakiwa huyo yuko nje kwa dhamana.